Nakumbuka mara ya kwanza kabisa kukutana na Divson, nilikuwa niko katika mizunguko yangu ya maisha Tengeru, nilikuwa natokea kazini.
Beside you and me, between our vows,
Siku hiyo nilikuwa katika shughuli zangu za kila siku, akapita dada mzuri mrembo, yaani nikajisikia kama vile kuna kitu yani kimenigusa ndani ya moyo wangu. Nikatamani nimuite japo nimsalimie. Nikamuita, nikamsalimia, lakini japokuwa alionyesha kama wasiwasi fulani hivi kuongea na mtu ambaye hamjui.
Nikajiuliza huyu kaka ananitia nini? Basi alivyokuja pale akaniambia naomba namba zako.
Namshukuru Mungu akanipa namba ya simu.
Nikajiuliza anataka namba zangu za nini? Anataka kuniambia nini? Anyway, nikaona tu nimpe.
beside you and me, between our vows, between you and me, we stand firm on our promise.
Tukaanza mawasiliano ya kawaida, tukawa tunasalimiana, tunachati, lakini nikaona nisikawie sana kumwambia kilichonigusa ndani ya moyo wangu.
Basi akaniambia kwamba ananipenda na anataka tuishi kama mume na mke. Nilishtuka,
Exchanging our promises,
nikaendelea kumuomba Mungu. Kadri siku zinavyozidi kwenda,
Niliona kama anakawia kunipa jibu.
nikawa nasikia amani moyoni mwangu, basi nikamkubalia.
Nilifurahi sana sana.
place that we embrace beside our vow, beside you and me, between our vow, between you and me, promises that ends to eternity.
Kwa kweli nampenda sana Upendo.
Toka ndani ya moyo wangu nampenda sana Divson
Yaani tena yani sana.
na ninamwahidi kupendana naye kwenye shida na raha.
Namshukuru Mungu ndoto zetu zimetimia kuwa mume na mke, na ninamwahidi kumpenda sana Upendo
Nimepata mume na ninamwahidi katika ndoa yetu hatajutia kuwa na mimi.
na kutimiza wajibu kama baba ndani ya nyumba.
Nitajitahidi kusimama kama mke.